Hii ni K News habari.
2020 katika maadhimisho ya siku ya mwanamke tuliweza kufanya harambee na tuliweza kupata kiasi cha shilingi milioni 110, na mwaka 2023 tukaweka fedha hiyo katika mfuko wa uwekezaji wa pamoja UTT, ikaongezeka faida ya milioni 16 na kuwa jumla ya kiasi cha shilingi milioni 126. Tuliona jengo la kisasa la upasuaji limekamilika na halina vifaa. Hivyo kwa kushirikiana na ofisi ya mkuu wa mkoa tuliona kabla ya kuanzisha fundraising nyingine ni vizuri pesa iliyopo ianze kununua vifaa ambavyo vitaenda kusaidia wananchi haswa kina mama. Tayari tumekwisha nunua vifaa kama vinavyoonekana hapa mbele yako, ambayo tumenunua patient monitor ambayo tumenunua kwa milioni 10, anesthetic machine kwa milioni 63 na operation bed electric kwa milioni 26, 29, kufanya jumla kuu kuwa milioni 102 na tumebakiwa na milioni 21. Pia tuna mifuko ya simenti 448 na kokoto trip 5 na toroli moja.
Tunashukuru tumepokea mashine ya usingizi, tumepokea kitanda cha upasuaji, tumepokea na monitors ambazo zinaangalia maendeleo ya mgonjwa wakati tunamfanyia upasuaji. Kwa ujumla ndio vitu ambavyo tumepokea. Faida itatusaidia kwenye kuongeza hali ya utendaji. Ikumbukwe saizi tuna chumba kimoja cha operation ambayo tunashirikiana operation zote za kina mama na hizi nyingine za kawaida. Kwa hiyo ujio wa vifaa hivi vipya katika hili jengo jipya la upasuaji itatufanya sasa tuwe huru, tuwe na wagonjwa wengi ambao tunawapasua na kila siku huduma hizo zinaweza zikatolewa, ukilinganisha na kipindi cha nyuma tunapeana zamu kati ya sisi na wale upasuaji wa kina mama. Kwa hiyo tunaishukuru serikali kwa kujenga hili jengo bora kabisa katika hospitali za rufaa za mkoa. Katika nchi ni moja ya jengo bora kabisa la upasuaji.
Mmefanya usimamizi mzuri, majengo kwa kweli ni mazuri ambayo fedha zililetwa hapa na serikali ili muweze kuyasimamia, na kwa kweli naona yamekamilika vizuri. Kwa nilivyopita naona majengo yako tayari. Kitu pekee ambacho bado kwa sasa ni vifaa ambavyo vinapaswa kuwekwa kwenye hili jengo, lakini leo tumekuja hapa kwa ajili ya kupokea vifaa hivi ambavyo ni vifaa kwa ajili ya sehemu ya vifaa vinavyohitajika kwa ajili ya upasuaji hasa wa wakina mama. Sasa vifaa hivi vinapokelewa kipekee kabisa kutoka kwa marafiki. Mwanzo walikuwa wadau wa hospitali ya rufaa ya mkoa wa Mbeya, sasa wamekuwa marafiki wa hospitali ya rufaa ya mkoa wa Mbeya. Kwa hiyo nitumie fursa hii kuwapongeza sana marafiki hawa, kuwapongeza sana wadau hawa kwa kazi nzuri walioifanya ya kununua vifaa hivi ambavyo kwa kweli tunaweza kuwa sasa na sehemu ya kuanzia. Maanake hapa vinahitajika vifaa vichache, chumba kiwe kimekamilika tayari kwa ajili ya upasuaji, wakati tukisubiri serikali ikiwa inajipanga kwa ajili ya kuleta vifaa zaidi. Sasa fedha ambazo tulikuwa tumezipata pamoja na uwekezaji ambao wameufanya kwa sababu ya ubunifu ambao waliopata baada ya kuona sasa kazi ambayo tulikuwa tumekusudia kuifanya imefanywa na serikali, kwa sababu mwanzo tulitaka kujenga wodi ya kina mama hapa, lakini sasa serikali imejenga wodi, kwa hivyo hatuna haja tena ya kujenga wodi.
Hii ni K News habari.